Sababu moja inayosababisha mimi, haswa mimi, nikemee vitu wazi kabisa ni moja, kwa sababu hawa watu wanapokosea hawakosei kwa siri, wanakosea wazi. Kwa wanapokosea wazi, wanaharibu, wanajeruhi akili za watu wazi. Kwa sababu hiyo inabidi watengenezwe wazi.
Nina
Ndio.
swali ambalo inabidi utuweke sawa.
Sawa.
Nimekuwa nikisikia mara nyingi watu wakisema kwamba mbona unapondaponda kama dini za watu wengine na imani ya watu wengine kwa kile ambacho wanachokiamini na kile ambacho wanachokifanya kama hawapo sahihi kidogo. Especially linapotokea vipindi vya misiba, mtu amekufa, wanasema kwamba unaongelea kuhusu sana viongozi wa makanisa. Hii imekaaje vipi? Walikufanyia nini? Walikukwaza na jambo gani? Au wanakufurahisha kwa lipi? Ni kitu gani ambacho kinakufanya sana upate kuwa unawaongelea zaidi sana katika huduma yako hii ya uinjili?
Okay. Mimi nianze kwa kuzungumza kwamba ni mtu ambaye sijawahi kuwa na ubaya na mtu, hata kama nilikuwa na ubaya na mtu zamani kabla sijaokoka, lakini kumwekelea mtu ndani ya moyo hapana. Lakini ukiamua kujitenga na mimi, moja kwa moja najitenga na wewe. Turudi kwenye pointi ya kwa nini ninawasema wengine, kwa sababu hapo pointi hapo ni kuwasema wengine tu. Kwa nini kwenye huduma yangu ninasema wengine, ama ninasema watu, ama ninasema imani? Kwa sababu imani ni mtu ndo ametengeneza. Kwa kifupi, kwa nini nawasema watu? Moja, Biblia inasema kwamba wahubiriwe watu, haijasema zihubiriwe nyama.
Okay.
Na anayekosea ni mtu, sio nyama. Yaani haiwezi kaja kuwa eti mtu amekosea. Mfano mtu amezini, alafu niende nikaanza kuhubiri simba. Kama jinsi tulivyokuwa tunaangalia hii tiger hapa, nikakwambia tiger ina akili sana. Kwamba ndo nianze tu kuhubiria tiger kwamba tiger acha kuwaumiza wenzako, nitahubiria mtu. Sasa kwa nini ninaponda makanisa mengine? Lakini ukweli ni kwamba sipondi makanisa, tunatengenezana. Unajua kuambiana makosa ni njia mojawapo ya ubinadamu. Yaani mimi si mwanadamu mnafiki. Nikikuona unafanya kizuri napongeza, na nikikuona unafanya kibaya na kurarua. Lakini mara nyingi waga si mraruaji tu, waga napigia mtu simu. Kuna watu ambao sasa akiona unamtafuta kwenye simu anakuona we ni wa chini sana, yani wa hovyo sana. Mfano kama kuna vijana wenu waimbaji, sitataja hata mmoja nisije nikapandisha samani. Vijana wengi wa gospel hapa tumewashauri hawaeleweki. Yaani ukimshauri anakuambia unamsikilia wivu kwenye huduma yake. Sababu moja inayosababisha mimi, haswa mimi, nikemee vitu wazi kabisa ni moja, kwa sababu hawa watu wanapokosea hawakosei kwa siri, wanakosea wazi. Kwa wanapokosea wazi, wanaharibu, wanajeruhi akili za watu wazi. Kwa sababu hiyo inabidi watengenezwe wazi. Na mfano kwenye misiba, sijui, lakini wewe aliyekuambia taarifa hiyo sijui. Lakini mimi nakuwa nazungumza sana makanisa kwa sababu tunakuja kuangalia matokeo ya kinachoendelea akifanani na wokovu wenyewe. Unakuta mtu mchungaji una waumini wengi, mfano waumini 20, 30 wangapi? Okay. Kwa mujibu wa Biblia hii, Biblia tukisoma vizuri, watu walikosoana sana, na kama nilivyosema kwamba kukosoana ni njia mojawapo ya ubinadamu. Na kukosoana tu sio lazima umwambie mtu kwenye mtandao ama wazi, hapana. Tumetumia njia nyingi za ajabu, mfano kama Pascal Cassian, mtumishi Pascal Cassian wa Tanzania. Kuna wakati aliposti wimbo mmoja, walikuwa wamevaa vibaya. Mimi nilimwandikia message, nikamwambia ndugu, wimbo wako, alikuwa anavaa nguo fulani nyeupe kama miezi mingapi, kama mitano minne imepita. Nikamwambia ndugu, wimbo hauko sawa. Aliutoa kiroho safi. Na umeshanisikia nimemsema? Jibu nakata. Kwa nini? Alikubali kirahisi kabisa. Sasa wapo watu kama akina Masanja. Sawa? Unamwandikia message, anaitizama, hana muda. Hana muda kabisa. Sasa na mtu huyo anaendelea kufanya huduma. Unachokiona wewe anapotosha watu ama anafanya vitu ambavyo sio sahihi. Wewe utafanya nini? Mimi nadhani Biblia ndio imetubebea kila kitu. Na kama Biblia inatubebea kila kitu, kwenye Biblia walikosoana. Ukija kuangalia kwenye Galatia pale 2:14 pale, Paulo ameweza kumrarua Kefa.
Lakini achana na hiyo, tusome huyu Timotheo hapa 5:20 anasema hivi. Timotheo wa kwanza 5:20 anasema, wale wadumuo kutenda dhambi wakemee mbele ya wote ili wengine waogope. Kwa hiyo amesema hapa sio tu watendao dhambi, wadumuo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwa endelevu, na huku labda umetumia njia nyingine mbili tatu za kumshauri imeshindikana, ufanye nini sasa? Na wakati unajua tunapohubiri hata kwenye misiba, huu ni mfano tu. Tunahubiri kwenye misiba sio kwa sababu maiti ifufuke. Tunahubiri kwenye msiba kwa sababu wale waliopo pale wasikie neno na wafanye hatua. Pia tunakemea mtumishi wa Mungu kama mfano akina Joe David, ni watumishi wakubwa ambao tayari majina yao yamekuwa. Unapowasema wale, si kana kwamba watabadilika, ila tunao walenga ni watu. Mimi nakumbuka mara kadhaa niliwahi ngoja niache kutaja majina ya watu kwenye nani, lakini kuna watumishi fulani ambao niliwahi kuzungumzia. Baadaye kuna watu zaidi ya ngapi? Nakumbuka mara ya kwanza walikuja zaidi ya watatu. Sema ni kweli nilielewa, kwa hiki ulichokiongea nilielewa, ni kweli tulikuwa tumepotea. Akatoka. Nimemsaidia huyo kwa kumpiga mwalimu wake. Kwa kuna wakati mwalimu lazima apigwe ili hao wengine huku wapone, kwa sababu wewe uweze ukajua madhaifu ya mchungaji wako usipoambiwa. Kwanza ndo unampenda. Unampenda, sasa lazima atokee mtu ambaye atakayeonyesha madhaifu. Na mimi si nimeishi, mimi na wamenichunga wachungaji mpaka leo tuko nao, kwa hiyo tunajua hapa unakosea, hapa unakosea. Ukimshauri mara kadhaa hataki kusikia, nini kingine kitatokea. Sasa tunataka tuwaponye watu. Ndio maana mara kadhaa waga pia tunawaongea watu, lakini tunawaongea watu kwa sababu ni moja kati ya sehemu ya ubinadamu. Ni sehemu ya ubinadamu. Yaani kuongea mtu si kana kwamba tunamchukia mtu, hapana. Kuongea mtu ni kutaka mpangane ili muende sawa. Sasa shida inatokea ni pale hasa watu wanapokuwa wabishi, mtu anaposema anaambiana unasikilia wivu ama unasema sema watu, wewe jiulize, kwani huko kwenye Injili wamehubiri nyama? Umesikia eti nyama, simba acheni dhambi, panya acheni dhambi, acheni kuiba dagaa kwenye nyumba? Wamesema hivyo? Sio, wamesema watu. Mtu alipokosea walikuja kumwambia mtu. Kwa hiyo kama mtu ndo anakosea, sisi tunamwambia mtu. Mimi ndo hicho najua mimi. Sasa mimi mwenyewe hapa niliambiwa, mimi mwenyewe hapa nilishauriwa. Au kunishauria kwa mafumbo. Na kingine ambacho kinaharibu huduma, ndugu mtangazaji, ni kwamba tunakosa kunyooka na baadhi ya mambo. Yaani unaweza ukaniona mimi nakosea, alafu ukajifanya kama vile kufarse farse. Unasikia, unajua hapa kuna watu ambao hawafanyi vitu vizuri. Muongee huyo mtu hafanyi kitu kizuri gani, ili wengine wakijua huyo amesemwa hapa wataogopa. Mfano, nina kundi ambalo mimi mwenyewe ndo naliongoza, kundi la Mashujaa wa Injili. Pale kuna kijana mmoja ambaye alijaribu kuandika message ya kutongoza binti pale. Na hicho ni kitu ambacho mimi nimekataa. Nimesema hapo ukitaka kutongoza fuata utaratibu mzuri, sio vya ovyo ovyo hivi, alafu tuwe na kundi la wauni. Sasa yule kijana nilimwamkia mbele ya wote pale kwa sababu alifanya ujinga. Sasa hiyo tunawatengeneza wengine, tunawaseti wengine. Mpaka leo ananyooka yuko sawa. Kwa hiyo tunawaseti wengine kwa njia ya kuwabomoa wengine. Sasa Paulo akasema hivi kwamba hasira iliyo ya jinsi ya Mungu inaleta, yani inasababisha mtu atubu. Lakini ukiona mtu anapata hasira, anaamua kuamua vya ajabu ajabu, jua huyo ana maslahi yake. Na ikumbukwe, utumishi wa leo wote sio utumishi. Kuna watu ambao wanaingia kwenye utumishi juu apate pesa, afanye vitu kadha kadha. Ndio maana wengi unakuta wanapambana viewers zipande, mpaka wameamua kuvaa nguo za ajabu ajabu. Tunajua vya uchi uchi ndio vina wateja wengi. Kwa wanaamua kuingiza mavazi kama hayo kwenye gospel ili watizamwe na watu wengi. Sasa sisi wengine tunapoona vile, ni kweli wanatumia jina la Mungu, lakini wanaaibisha jina la Mungu. Sasa lazima sisi tuongee. Sasa ukiongea wanakuambia tunawapiga vita. Pitia tu kwenye nyimbo nyingi za Injili utakuta ni wachache sana ndio ambao ni kama wamesimama kwenye ile kweli. Ni kweli, unajua kipawa kimo, vipawa vimo, yani hata shetani anavyo. Si ndio maana wananena mpaka kwa lugha. Sasa vipawa vimo, lakini kile kipawa kinatakiwa kifuatane hasa na matendo ya nani, ya Roho, ambao ukienda pale kwenye Galatia pale utakuta yako pale. Vitu vyote viwe pale, hayo matunda yote yao yako pale. Sasa sisi leo ni huduma tu, kisa unakuwa mwinjilisti ulimwengu, kwa hiyo wewe umeshajiona uko sahihi. Kwenye huduma hizi tuna makosa, na ukiona, ndio maana waga naruhusu watu, ukiona kosa kwangu niambie, ila kosa langu lenyewe litatuliwa kwa mujibu wa Biblia. Kama vile mfano watu wengine wanakujaga wanasema kwa nasema sema wengine. Wananiambia hilo ni kosa. Nauliza kwa mujibu wa nini? Ah, kwenye Biblia. Kwenye Biblia. Unajiuliza, kwenye Biblia gani unasoma wewe? Yesu mwenyewe alifika, alianza kupambana na Mafarisayo. Hawakuwa watu wale? Wale walikuwa watu. Okay, Paulo, hebu ngoja nimsome hapa kidogo. Kwenye Galatia ngapi? 2:14 hapa. Ngoja nimsome kidogo tudhibitishe haya mambo hata kwa maandiko kidogo.
Sababu ni mambo ambayo yanaumiza sana. Waraka kwa Wagalatia, Filipo, Efeso, Galatia. Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura yake ni ya 2 mstari wa 14. Anasema hivi: walakini nilipoona ya kuwa njia yao, uelewe vizuri ndugu mtangazaji, njia yao haiendi sawasawa na ile kweli ya Injili, nilimwambia Kefa mbele ya wote. Unasikia, Kefa ndo Petro huyu, jiwe, kwamba juu yako nitalijenga nini? Kanisa. Anamwambia mbele ya wote, anamwambia nini sasa? Ikiwa wewe uliye Myahudi wafuata desturi ya mataifa, sikia hizi lugha hizi, mbele ya wote, sawa, unafuata desturi ya mataifa wala si ya Wayahudi, kwa nini unawashurutisha mataifa kufuata desturi za Wayahudi? Sasa huyu ni Paulo ambaye aliokoka baada ya Yesu hata kwenda. Anakuja kuokoka, huyu ni wa nyuma ya Petro huyu, tena ni mtoto kwa Petro. Anamkemea Petro, alafu tena mbele ya watu wote. Anasema, yaani Biblia inasema kwamba alipoona kwamba njia zao haziendi sawa sawa na kweli ya Injili, alimkemea. Kwa hiyo hii ni Biblia. Hii ndio sisi tunaisoma hii. Hii hapa ndio sisi ambayo tunaisoma hii. Sasa sijajua hiyo Biblia ambao wanaisoma ya, kwa sababu unajua kitu ambacho wanaita hekima leo wanakitafsiri vibaya. Kwa mujibu wa Biblia hii na hata pia mujibu wa baadhi ya website kadha wa kadha, hekima ni kuongea jambo sahihi kutokana na ufahamu sahihi ulionao kwa wakati sahihi. Hiyo ndio hekima. Ila leo kinachoitwa hekima ni nikuone wewe umezini pale nikuache, eti hiyo ndio hekima. Yaani ninyamaze mimi. Sio hekima, huo ni unafiki fulu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndo kwa ufupi kwa nini tunaongea watu, ni kwa sababu watu ndo wanakosea, na tunapoongea watu hatuwachukii watu, tunachukia tendo mbaya linalotendwa na watu, na malengo yetu makubwa ni waache. Wakiacha, siwezi nikamzungumza, nimeshakupa mfano wa Pascal Cassian. Kwa hiyo ni mambo yako hivyo tu. Kwa hiyo tunapoongea watu tunataka watu wabadilike, that's it.